Ili tuweze kupiga hatua, tunahitaji kuwa na ardhi. Sisi tunataka vijana wetu wa machinga wamiliki ardhi kwa hati kabisa, ambayo hiyo itawasaidia kwenda benki kukopa zaidi ya shilingi milioni 2, milioni 5, milioni 10 ili waweze kufanya biashara zao vizuri. Lakini pia wakijenga nyumba atakuwa na sehemu yake mzuri, kwa sababu wengi wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Piga makofi mengi sana kwa vijana wetu wa machinga. Na hili tutaenda, tunatamani kabla ya mwezi Machi 2024 tugawe hati kwa vijana wetu wa machinga waweze kumiliki wao ardhi, waweze kuwa na dhamana kubwa za kuingia nazo kwenye taasisi za fedha. Na hii tunaendelea na mazungumzo na wenzetu wa taasisi za benki, lakini tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na mkurugenzi pamoja na kamishina wa ardhi. Kwa hizo ni jitihada ambazo tunazofanya. Nihitimishe kwa kusisitiza mambo machache, nikisema kwamba kweli tuna mengi ya kujivunia katika miaka 62 ya uhuru, lakini tukubaliane pia bado tuna changamoto. Sasa hizo changamoto ni nani wa kuzitatua? Ni sisi tulioko hapa, na ili tuweze kuzifanya hizo vizuri, Mheshimiwa Rais ametusisitiza sana juu ya sisi kuendelea kuwa kitu kimoja, kuendelea kuwa taifa moja, tena taifa la wananchi wanaofanya kazi kwa juhudi, taifa la wananchi wenye uzalendo, wenye utii, wenye bidii, wenye kuchangia uchumi wa nchi yetu na wenye maadili mema, sio ya ubakaji, ya ulawiti, wa kipigo na uzalishaji mwingine wote kwa makundi mengine yale yote. Tukifanya hayo, Tanzania hii tutatoka kwenye uchumi huu wa kati, tutaenda kwenye uchumi wa juu, na Tanzania itakuwa imara na bora zaidi, na hayo ni majukumu yetu. Kwa hiyo tutafsiri kauli mbiu ya mwaka huu, umoja na mshikamano ni chachu ya maendeleo ya taifa letu. Tuendelee kuwa kitu kimoja, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa sehemu ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu, na haya yote yanawezekana. Tutatengeneza ajira nyingi, tutatengeneza mapato mengi, tutaimarisha miundombinu na nchi yetu iweze kwenda mbele. Najua muda hautoshi, lakini tutazidi kuzungumza mafanikio haya kadri tutakapokuwa tunapata muda kutumia social media, lakini pia makongamano hayo yataendelea kwa sababu ni mambo ambayo lazima tuyazungumze, lazima tuhamasishane ili wilaya yetu ya Kinondoni na nchi kwa ujumla vipige hatua.
Kufaulu miaka ya nyuma ilikuwa ni kitendawili. Wilaya nzima amefaulu kijana mmoja tu. Yaani ukifaulu inabidi uende kwa DC akakupe mkono, yaani ukasalimiane na DC, Mheshimiwa DC, kwa sababu umefaulu. Watu wawili watatu wilaya nzima. Lakini hali ikoje sasa? Kwa nini ilikuwa hivyo? Kulikuwa na shule chache sana, na shule hizo zilikuwa ni shule ambazo zimemilikiwa na aidha wamishonari au mashirika mengine binafsi. Lakini mara baada ya Azimio la Arusha, mali zote zile zilitaifishwa. Maana ya kutaifishwa ni nini? Zilitoka kwenye mikono hodhi ya watu wachache na kwenda kwenye mikono ya umma. Maana yake nini? Zikawa zinamilikiwa na sisi sote tulioko hapa. Sekta ya usafiri hapa Dar es Salaam tu palipo tunatingwa tingwa na kafoleni kadogo tu, lakini miundombinu imeimarika. Maeneo ya Tandale Tandale huko ambako kulikuwa kupitiki, kuna barabara za lami, Mheshimiwa DC, najua unazifahamu na huwa mnatembelea na mmesimamia ujenzi wenu. Lakini pia kulikuwa na mto Ng'ombe. Mimi najaribu kumgusa zaidi wilaya Kinondoni hapa. Mto Ng'ombe huu ulikuwa kila siku watu pale wanakumbwa na mafuriko. Kipindi kama hiki kulikuwa kukaliki kule. Nenda sasa hivi mto Ng'ombe ukoje sasa hivi?